Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewafutia kesi ya utakatishaji fedha aliyekuwa Kamishna Mkuu wa TRA Harry Kitilya na wenzake kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao wamekamatwa tena kwa ajili ya kusomewa mashtaka mapya katika mahakama hiyo. Kesi hiyo imefutwa mbele ya hakimu mkazi Agustina Mbando baada ya wakili wa serikali mkuu Ashim Ngole kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Ngole ameeleza kuwa DPP hana nia ya kuendelea na shauri hilo kwa kutumia kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2002. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Mbando amesema anaiondoa kesi hiyo mahakamani. Hata hivyo, baada ya kutoa uamuzi huo, washtakiwa waliweza kukamatwa na kupelekwa mahabusu ili wasomewe mashtaka mapya. Mbali na Kitilya, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 1996 Shose Sinare na ofisa wa benki ya Stanbic Sioi Solomoni. Katika kesi ya awali, washtakiwa walikabiliwa na makosa ya utakatishaji fedha kwa kuhamisha, kuchukua na kuweka kiasi cha dola za Marekani milioni 6 katika akaunti tofauti tofauti za benki, ambapo inadaiwa walitenda makosa hayo kati ya Machi 2013 na Septemba 2015. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.